Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amesema serikali itahakikisha kuimarisha maslahi ya wananchi kwa kuwekea mazingira mazuri. Akizungumza katika hafla ya uwekaji jiwe la msingi soko la Chuini linalojengwa na Kikosi cha Zimamoto na Uokozi, amesema ukamilishaji wa soko hilo litaondoa usumbufu wa wafanyabiashara kukaa kando kando ya barabara na badala yake kulitumia soko hilo ili kuweka haiba nzuri ya mji.
Matarajio ya wananchi waliochagua ni mafanikio. Wanatarajia yale ambayo yaliahidiwa yatekelezwe. Mheshimiwa Rais aliahidi kuweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wadogo wadogo. Ujenzi wa masoko haya kwa Zanzibar nzima ni moja ya utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwa uungwana wake na upendo wake kwa Wazanzibari na upendo wake kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini upendo kwa wananchi ambao watakwenda kufanya kununua hizo biashara. Moja kati ya mambo ambayo hayamfurahishi rais wetu ni kuona anapita barabarani wananchi wamepanga biashara ndani ya barabara. Kwa hiyo hili halikuja kwa bahati mbaya. Huu ni mkakati maalum wa utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amesema wataendelea kusimamia kwa ukaribu zaidi wakandarasi ili kuhakikisha wanamaliza mradi huo ndani ya muda uliopangwa.
Tukuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, mradi huu ambao tunakwenda kuwekea jiwe la msingi leo tukitimiza miaka 60 ya Mapinduzi, na muda huo ambao umeongezwa kwa ajili ya kuukamilisha, tutahakikisha tunasimamia kwa ukaribu zaidi ili huo wana mapinduzi wa kweli ukakamilike. Hiyo Machi tuliyokubaliana, tukuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, soko hili litakuwa limekamilika.
Akisoma ripoti ya kitaalamu, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Issa Mahfoudh Haji amesema wananchi watawezeshwa kupata huduma katika mazingira mazuri kwa ukaribu tofauti na hapo awali, sambamba na vijana kupata kujiajiri, kujikimu kimaisha na kuongeza pato la nchi.
Mradi huu wa soko na kituo cha daladala unajumuisha eneo la soko lenye kuzungukwa na maegesho lenye mita za mraba 43,293 ambapo ukubwa wa soko ni urefu wa mita 110 na upana mita 110.
Hafla hiyo imefanyika ikiwa ni shamra shamra za maadhimisho ya kutimia miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar.